Nataka nimkumbushe Masatu, au kwa sababu yuko karibu, naomba umuulize kama anaikumbuka jezi ya golikipa wa Tripoli. Huyu hapa. Sisi tuliuangalia mpira, nafikiri huyo TV yake itakuwa na matatizo. Hawa wanaowasema ni wazuri Simba Sports ambao anatuamanisha sisi tutakwenda uwanjani muangalia mtani wetu anafanya nini. Lakini sikuiona Simba, niliona ni kazi ya wavulana. Unajua kuna kazi ya wavulana na kazi ya wanaume. Ile ya juzi ilikuwa ni kazi ya wavulana. Ni rahisi sana kumuona mtu anayekimbia katikati ya watu wanaotembea kuliko kumuona mtu anayetembea katikati ya kundi la watu wanaokimbia. Ile Simba ilikuwa pale, hatukuiona yoyote. Sioni Simba anayesema huyu. Labda kama kuna Simba nyingine, lakini kama ni Simba anayesema huyu, hii Simba ni ile ambayo ni tia maji tia maji. Tunakwenda kumuomba Mungu atunusuru yawe magoli japo yapungue kwa hapa kwetu kwa Mkapa.
Sasa turudi kwenye swali ambalo nimekuuliza.
Naam.
Umeshalisahau?
Nimeshasahau, nikumbushe kidogo. Nikumbushe labda, naweza kama nimechanganya madawa.
Eh?
Nikumbushe.
Au huku kwa Yanga unakukwepa ndugu yangu?
Hapana, nikumbushe tu.
Maana timu yako shekhe.
Timu iko vizuri, timu ya wananchi.
Umeweza kukumbuka la Masatu kuongea zaidi ya dakika 10.
Masatu, nilikuwa nataka nimkumbushe tu wana Masatu kwamba goalkeeper wa Tripoli sisi hatukumbuki hata jezi yake.
Nimesema kwamba Young Africans wapo kwenye ubora wake.
Ndio.
Simba Sports walisema awali kabisa bado timu inajitafuta na bado haijawa vile ambavyo wengi wanatarajia wanataka timu yao iwe. Kwa Young Africans ilikuwa ni ngumu kiasi gani kushindwa kubadili nafasi ambazo wachezaji walizipata kuwa magoli na kuondoka na bao moja pekee katika ardhi ya ugenini Ethiopia, CBE ambao ndo mara yao ya kwanza kushiriki kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
CBE sio timu ndogo. Kumbuka CBE kucheza na Yanga imemtoa bingwa wa Uganda. Kwa hiyo tulichokwenda kukitafuta sisi kule ni matokeo. Kwenda tujiweke vizuri, tupate point moja ama tatu. Na kweli tulipata point tatu ambazo ni mtaji. Tutakuja kwetu hapa kumaliza, hata tukipata draw sisi tutasonga mbele.
Kwa hiyo kumbe kwenye mahesabu ile moja pia mlikuwa mnaitaka.
Yes, kubwa sana.
Ile ni kubwa.
Ndio. Ukienda ugenini unaanza kuitafuta draw. Ikishindikana, yani unatafuta ushindi, ukishinda upate draw. Sisi tulipata ushindi, point tatu zinatosha kabisa. Na tunakuja hapa tukipata draw tunasonga mbele. Hapa tunatafuta matokeo, sio ligi ile. Ule ni mtoano.
Hamna masuala ya alama kibindoni wala nini hapa.
Hapana. Ndio maana unaona kocha wetu ametafuta point tatu tu zinatosha.
Hiyo isubiriwe makundi.
Sio magoli. Magoli tuna mtu wetu tarehe 19.
Kwa kumbe kazi aliyoifanya Simba Sports ni kubwa pia.
Simba Sports alifanya kubwa kubwa kutokana na kiwango chake alichonacho sasa hivi. Wamejitafuta wale watoto.
Kwamba kiwango chake ni kidogo au
Kidogo. Simba kidogo kinafahamika, hata unafahamu kwamba kiwango chake ni kidogo, ni kazi ya wavulana. Si wamesema wanajitafuta bado. Sasa hawajajipata.
Kwa kazi ya wavulana mwanaume anakuwa yupo au
Ni kujilinda, ni kujilinda. Mwanaume anaenda shughuli zingine za kiume. Kama hivi sasa hivi tunaenda Unguja, tunakumaliza kila kitu.
visiwani Zanzibar wewe utakuwepo?
Ya. Nitakuwepo kama kawaida. Naondoka kesho kutwa.
Kesho kutwa unaondoka kwenda Unguja.
Ya. Unguja kwenda kula supu ya pweza.
Nikoje nimkumbusha Mshumta kidogo ndugu yangu.
Kachumita.
Mashindano haya hayana pointi tatu. Mashindano ni qualify kwenda hatua ya group stage.
Hii inaitwa knockout.
Sasa kama yeye anatafuta pointi tatu, basi acha zitafute pointi tatu akae nazo.
Hapana, huyu anachokosea kitu kimoja. Tunaposema tafuta point tatu, sasa hivi tukiingia kwenye rank kwamba unaposhinda unakuwa umejiingiza kwenye point tatu. Ukishinda mechi ya pili au ukitoa draw unasonga mbele. Si ndio maana yake?
Hii knockout akikupiga wewe umetoka.
Ndio. Ndio akinipiga na wakati mimi nimempiga katoka.
Umetoka. Sasa akikupiga, elewa neno akikupiga. Kwa sababu si mnashindana?
Ndio. Mechi ngapi hizo?
Mechi ngapi? Una advantage ya goli moja la ugenini.
Na
Sasa akifanya comeback
kwa Yanga ngumu. Kwa Yanga ngumu.
kwa Yanga ngumu.
Unakwenda kwenye penalty.
Timu.
Kang'ang'ana goli moja mpaka dakika 90.
Na kwenye penalty tunafikaje wakati mtu anaenda kufa tatu? Tunafikaje kwenye penalty?
Mimi maisha yangu ni Simba Sports Club, maisha yangu ni mpira. Simba huwa siumii hata ungeifunga goli milioni, lakini inacheza kwa performance gani inayocheza. Mimi ndio tatizo langu hiyo. Lakini sio nifunga tena naona kabisa watu wanakatika wanafanya makusudi. Hiyo mimi naumia sana. Lakini kwa jinsi ya juzi tumefunga goli moja tuna hata shida. Lakini kikubwa tu na niwaombe wana Simba wote popote tulipo, Simba ndio mashabiki bora barani Afrika. Ndio wa kwanza kuitikia kuingia mpirani. Lakini kuna jambo moja wenzetu wametushinda watu wa Libya.
Nikajua wenzenu watu wa Yanga walipi.
Hapa Bwana, mbona unazungumza vile unanikosea adabu Jafet bana.
Yaani nilijua wenzenu. Sasa unajua kutaja wenzenu jina linanijia Young Africans.
Wale wenzetu wale yani wenzetu wazungumza Waarabu.
Libya, Waarabu. Sawa.
Simba ana unasaba na Mwarabu. Ndio naona hapati shida nao wale watu.
Kwa hiyo pale Morocco wale wakina
Wote uzungu wote wale wote wale.
kina Al Ahly
Wote wale wale. Mimi na mimi kuna doto. Nachotaka kuzungumza kitu kimoja. Niwaombe sana wana Simba. Kuna jambo moja nimeliona pale Libya limejaribu kunistua kidogo na kiki ndo nakiimba kila siku kwa wana Simba. Pamoja kuwa na rangi mbaya
kijani pamoja na nyeupe.
ya kijani, lakini uwanja wote ulijaa rangi moja, kijani nyeupe, kijani na nyeupe.
Kijani na nyeupe.
Hapo kwenda hata kama unakwenda kufanya selfie na mchezaji mkubwa, anajulikana mchezaji kweli alikuwa uwanjani kwa sababu sasa unakwenda na shati la kitenge rafiki yangu uenda kuiangalia Simba. Ni kweli?
Unamzungumzia mzee Kachumita?
Hiyo naona utaratibu wake, mimi nazungumza upande wangu. Unanielewa?
Sema.
Unanielewa bana? Kwa hiyo wana Simba ni waombe, Sunderland only one, jezi zipo, tuzinunue kwa wingi na sisi tukapambe uwanja wetu kama walivyopamba wenzetu kwa rangi zao. Bahati nzuri tuna rangi nzuri, rangi halisi za Simba Sports Club, nyekundu, nyeupe na blue. Jezi zipo kwa bei rahisi, zinapatikana kila mara popote. Na sisi tujaribu kuionyesha dunia na kwa certificate yetu iliyokuwa nayo mkononi, sisi ni mashabiki bora barani Afrika, tuwaonyeshe. Kwa swala la pichi sina mashaka nao kwa wachezaji, hilo watatimiza. Lakini sisi cha kwanza mashabiki tutimize pati yetu, tupendeze, tununue tiketi kwa wingi, twende kwenye timu yetu.
Waarabu mashabiki wake wanaitwa machizi soka. Sidhani kama wana utaratibu wa kuzunguka mtaani kuambia timu yao inakwenda kufanya nini, ila wao huwa wanajua jukumu lao ni nini. Kwa hapa kwetu kumekuwa kuna utaratibu wa vispika kuzunguka, wasemaji kupita kule na huku ili kuwaamsha watu kuchangamkia tiketi wao waende uwanjani. Unadhani kwanza ni kwa nini? Pili, Simba Sports mna tunzo ya mashabiki bora barani Afrika ambao mlipewa kwa African Football League. Ile tunzo ni muda sasa wa kudhihirika kuwa mlipewa ni kwa sababu mnazo za kupewa tunzo hiyo, au kispika kipite mtaani kuwaamsha wanasimba kwamba tiketi ni 3000, 5000, 15, 20 pamoja na 40,000.
Mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu upande huo kwa mashabiki wa Simba na wapenzi wa Simba, tunajaribu ku advance kila kukicha. Tumeona katika Simba Day Ahmed Ally amesimama mara moja, mara mbili, tumefunga uwanja umeisha. Lakini na hili tuombe tena kama kawaida yetu hicho kutumisha afikie. Ikiwezekana siku ya leo na ya kesho au mpaka Ijumaa tumalize tiketi.
Sold out.
Sold out. Kwa sababu gani? Huu ndio utaratibu tulioweka sisi wenyewe. Kama tunaweza tukaenda Simba Day ambayo haiwezi kutupa faida kubwa zaidi, ni kwa ajili ya kuonyesha wachezaji wetu tuliokuwa nao. Nini tunakwenda kufuzu kwenda group stage, na hii mechi sisi tukishashinda hii Jumapili, sisi tunakwenda kucheza fainali ya shirikisho.
Hii mkipita
Yaani hii hapa sitegemei kama kuna timu ngumu na yenye upinzani mkubwa kwenye mashindano nikiangalia zaidi ya Real Tripoli, sioni tena.
hauoni.
Sioni tena. Mimi nafikiri ni msitu wangu wa mwisho ndio baki ni mtelezo.
Ukupi kichwa huoni kabisa. Nyeupe.
Njia nyeupe. Na uhakika huo, na uhakika huo. Brother, siwezi kuwa na beki zenye B3 alafu mimi nakuwa na mashaka. Nina kiungo bora.
B3. Ila pale eneo la ushambuliaji
No, yani tulifanya namna ya kutafuta goli, tukaona imeshindikana, tukaja kwenye plan B, plan B ikapiki.
kuzuia magoli.
Tukazuia. Ya tatu ya kuruhusu goli moja tukaona hatuna uwezo kuipa nafasi. Kwa hiyo tukabaki kwenye A, tukabaki kwenye plan B. Kwa hiyo wachezaji walifanikiwa na mwalimu kafanikiwa. Kwa ujumla kwa tuko vizuri.
Mko vizuri.
Tuko vizuri.
Na uhakika wa asilimia zote Benjamin Mkapa, Lupaso wenyewe anakuambia hatoki mtu, hatotoka mtu pale.
Tuko vizuri. Bahati nzuri Simba iko kama Liverpool.
Simba Sports
Simba iko kama Liverpool. Inateseka kwenye ligi lakini sio kwenye mashindano yake makubwa. Mashindano ya kafu ni mashindano ya Simba.
inafanya vizuri.
Hata wenyewe shirikisho wanajua barani Afrika kafu kwamba mwenye mashindano yake sasa yupo kaamka na yuko sawa na yuko vizuri. Wewe umesikia Simba analalamika? Waandishi wa habari ndio wanalalamika, wamewapiga waamuzi, wamewafanyia nini? Ni labda nikukumbushe Jafet jambo moja.
Mimi nimeona mtu kaposti anasema mnalialia.
Huyo bila kuisema Simba hawezi kuishi. Alafu pia anaumia sana kwa sababu ni mpenzi, ni shabiki wa timu ya Simba, anaipenda sana bwana mdogo. Huyo ali Simba. Sio msema Ali Simba.
Ali Shabani Kamwe.
Yule anaitwa Ali Simba.
Ali Shabani Kamwe.
Maana mimi nitakuitia Magoma anayemjua zaidi.
Sasa Magoma kausikaje tena hapa?
Ndo anamjua baba yake anazaliwa na kuja Simba anamjua. Yule lazima izungumzie Simba kwa sababu anaumia sana. Kwa nini anakosa raha hii yeye?
Kwa nini mnaona mahaba yake kwa Simba Sports?
Nikukumbushe jambo moja kwamba viwanja vyote vya barani Afrika na au niseme timu pekee barani Afrika ina upendo zaidi, Simba Sports Club
Barani Afrika.
barani Afrika,
Kwa takwimu gani ulizonazo za
na ndio timu pekee Simba Sports Club inaweza kujaza viwanja vyote vya Afrika akienda. Haya nazungumza kila siku. Juzi nilikuwa mashahidi Libya.
sasa
Angalia kuanzia leo viwanja vyote Simba atakavyokwenda, alafu njoo niambie wewe Masatu muongo.
wanajaza kwa sababu Simba anakwenda.
Simba ni bora. Kila mtu anahitaji kuiona barani Afrika. Na vurugu zile wanafanya si kwamba wamefanya tu kwa sababu ya nani, ni miemko yao kuiona timu iliyo bora, halafu wao walidanganywa kwamba timu hii ni mpya, haija na muunganiko, unanielewa? Lakini wamesahau kwamba mtoto wa Simba ni Simba.
Alidanganywa swali.
Hata angekuwa kazaliwa sasa hivi usimsogelee, atakutafuna huyo. Kwa hiyo Simba viwanja vyote vya Afrika ana uwezo wa kuvijaza na ana uwezo wa kufanya kazi bila shida aina yoyote. Viwanja vyote vya Afrika mimi nakwambia, nenda ka Google, hakuna uwanja hauna jina la mchezaji wa Simba tangu 1974. Uwanja wote mkubwa unaojua Afrika ukaukuta hakuna jina la Simba limeandikwa, ni uongo.
Yaani kwa maana Simba aliwahi kucheza au
Kokote kule viwanja vyote vya Afrika Simba alivyokwenda kucheza, vurugu zimefanyika. Sisi tunataka changamoto za kawaida. Wachezaji wa Simba kupigwa mawe ni kawaida. Mwisho wa siku wanaandika kwenye viwanja vyao majina ya wachezaji wa Simba. Huu ni utaratibu wa Simba Sports Club. Kwa hiyo mwaka huu tuko sawa na tuko vizuri. Niwakumbushe tena wana Simba. Uone mimi sasa hivi hapa. Juzi nilienda bichi kidogo kwenda kutembea. Nilienda mapema niwahi mechi kuja kuangalia.
Bichi ipi? Maana hata hapa kuna
Nilienda ni South Beach.
okay.
Nilienda South Beach. Kile kiupepo wakati kinapiga nikaona hisi sasa wenzangu wamevua mashati, lakini mimi nilikula jezi yangu nyekundu. Ngoma kama hii. Naona kama kiupepo kama niko kwenye IC fulani. Jezi na material bora, jezi iliyo bora kabisa miongoni mwa jezi za mwaka huu. Tununue jezi tupendeze.
Eh bana, kabla sijafunga kwako mzee Kachumita. Eh bana, waliocheza ni Simba Sports, lakini vicheko vingi vimekuwa kwa Young Africans, ni kawaida kwa